Sifu watu wa Masimbwe, na kama limejirudia basi naomba tu shetani huyo leo tunapoondoka kwenye mkutano liondoke. Na naomba niseme kwa masikitiko na machungu makubwa sana, kwa sababu jambo lile lilikuwa linatuchafua. Hapa palikuwa panasifika kwa imani za kishirikina sana kwa wilaya sana. Watumishi wanalala wapi kule mnaita? Yes, Nguchu. Mimi nilikuwa sikujui Nguchu, lakini nilikuja kwamba kwenye mkutano nikasema tunakwenda wapi ndugu zanguni? Tulifanyia wapi mkutano wetu? Tulifanyia wapi? Kuna mtu tulimtukana? Kuna mtu tulimsema? Ila tulitoa ushauri kwamba hata sisi jamani tuna watoto wanakaa wapi? Huko wanafanya kazi. Wakilazwa Nguchu, akakupigia simu, baba, bwana ninalala Nguchu, utajisikiaje? Vile vitendo mheshimiwa mkuu wa wilaya sikuwa tukivisikia tena. Kama vimeanza sina taarifa, kwa sababu kulikuwa na malalamiko makubwa sana, makubwa mno, watumishi wanaingiliwa usiku na nini na nini, yalikuwepo hapa jamani, au uongo jamani? Lakini wazee wa hapa Masimbwe, wazee wa wapi hapa Masimbwe, naongea kwa ujasiri kwa sababu niliahidiwa kwamba bwana mheshimiwa, kuanzia leo hutasikia, sitasikia. Naomba hiyo roho ibaki hivyo hivyo nisisikie tena. Masimbwe wewe, Masimbwe safi. Nimeona niseme hilo ili ile amani yetu ile na wale watumishi kuja kupenda kufanya kazi hapa iendelee, asitokee mtu kutuchafua. Sisi ya mwana hapa tumelalamika, mwenyekiti analalamika, watumishi walimu walikuwa wakiambiwa wanaenda Masimbwe, sasa mimi siendi, mimi huko siendi kwa sababu ya sifa za wapi? Za Masimbwe. Naamini wazee wangu nawapenda na waheshimu sana, nawapenda na kuwaheshimu sana. Hiyo amani tuendelee kuitunza hivyo hivyo, kwa sababu mmetuheshimisha hii miaka yote mitano, mmetuheshimisha, hatujapata hiyo kashfa. Kama kashfa hiyo ipo basi mimi sijaipata bado, na nina imani hazipo. Kama zipo basi zitakuwa ziko njiani zinatembea, ila na uhakika hazipo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya ni sehemu ya mafanikio ya kata hii, ya kijiji hiki, ni sehemu ya mafanikio. Swala la umeme amezungumza tayari mwenyekiti, kaimu mwenyekiti, najua hilo mheshimiwa mbunge atakuja kulizungumza.
Sawa.
Mimi niwashukuru sana wana Masimbwe, tuendelee kupeana ushirikiano kama ambavyo mnanipa ushirikiano, tuendelee kupeana ushirikiano hivyo hivyo. Sisi moye tumesema safari yetu ndio kwanza imeanza. Nilisema nitumeni nikafanya nini? Na nilisema nitakwenda kwa kufanya nini? Kwa kukimbia. Sasa nakimbia, natembea. Kama kuna mahali naenda tofauti, simu zangu ziko wazi. Piga simu, tutatoa ushirikiano na mambo yatakwenda vizuri. Sisi moye. Asante sana mkuu wa wilaya.
Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Changamoto ilikuwa watu tunapungua, ila watu hatuongezeki. Sijui kama Kiswahili changu kimeeleweka vizuri. Yaani changamoto ilikuwa watu tunakufa. Yaani wale wanaokufa na wanaozaliwa idadi hazilingani. Yaani ni sawa na tunavyofyeka miti ya asili kule porini. Kiwango cha kukata ni kikubwa kuliko kiwango cha kufanya nini? Cha kupanda. Sasa mimi nilitengeneza kampeni mwisho wa mbunge. Nikasema ni lazima tufanye kampeni ile inayokataa Trump ile. Sasa mwanzoni nilikuwa na wapinzani wengi sana, walikuwa wananipinga sana, hasa wamama. Ila sikupingana nao. Kwa sababu nikipingana nao wamama ni jeshi kubwa, watanishinda. Nataka nitumie mbinu za kivita. Tumekaa kwenye mikutano humu tukawaeleza sababu kwa nini nazungumza hiyo habari. Hizi password zinakaa kwenye simu tu na siku hizi watu haweki. Sasa password unawekeje kwenye mwili wako? Yaani password ikae kwenye simu na kwenye mwili ikae password. Inawezekanaje jamani? Alafu tukaomba wachungaji watutafsirie neno la Mungu. Tumeumbwa ukiwa na nyama nzuri. Hivi wewe ulipozaliwa kulikuwa na miti kwenye huu mwili? Kulikuwa na miti kwenye mwili huu? Sasa leo kwa nini sisi tumegeuza, yani miti sisi tunapanda kwenye udongo hapa yote. Wewe unapanda miti kwenye mabega. Hivi itaotea wapi?
Madhara yake ni makubwa sana. Na mwisho wa siku, Mheshimiwa Mbunge, kuna kitongoji unakuta kinapima kliniki watoto watatu. Vipo huko tumepita huko, kote nimepita huko, takwimu zote ninazo. Kitongoji kinatoa ngapi? Watatu wanapima kliniki. Nguvu kazi inazidi kupungua kila siku. Nikamwambia tuna miradi mikubwa inakuja hiyo. Hiyo miradi atafanya nani? Maana watakuja kufanya popo. Kaambia hapana, kama kuna sehemu nitaazimiwa nichukuliwe hatua, basi kwenye hili wacha nichukulie hatua. Lakini siwezi kukubali mimi kizazi changu kikawa kinateketea na sisi tupo. Kwa nikakaa na daktari pale zahanati. Nikamwambia daktari, fanya yafuatayo. Nipe mahitaji hapa zahanati ya wale ukija kuwatoa zile password inagharimu shilingi ngapi? Akanipa ile idadi, ile gharama. Nikamwambia sawa, shika ile hapa, kanunue dawa. Nunua magloves, nunua dawa, weka hapa. Mtu akija kutoa password atoe bure. Usimchaji hela. Sijui kama yupo daktari hapa. Na nilimwambia jambo hili nyinyi msiliseme popote kwa sababu viongozi wenu huko wanaweza wakachukulia hatua. Lakini mimi nitasema kwa sababu mimi ndo naishi nao wananchi. Haiwezekaniki. Uchumi wa dunia ni watu. Sasa sisi kazi yetu tunafanya kazi tunakufa. Yaani mimi kuna vitu wanavifikiria sana. Ajali zituue. Bado mchawi hajaja kukuua. Na mengine tunaleta wenyewe tena tuweke humu kwenye mili. Kweli tutafika? Hatuwezi kufika. Hilo Mheshimiwa Mbunge, mimi nimesimama nalo na mimi niwapongeze sana watu wa Kiombo. Mashallah. Kwa kweli takwimu ni nzuri. Takwimu ni nzuri. Nesi, sio wameongezeka ongezeka. Tuna watoto wachanga wazuri na mimi nilisema nitakuwa na shiriki nao kwenye zile siku za lishe. Bahati mbaya taarifa zile huwa anaweza kaniambia leo lishe kesho. Sasa na mimi majukumu yanakuwa mengi mara chache, lakini mara nyingi huwa natamani ile siku ya lishe mimi niigharimie kama sadaka kwangu, kwa sababu nimeamua mwenyewe. Yaani nifike hapa niseme jamani, mimi mahitaji ya lishe leo nitafanya mimi kwa sababu mmepokea elimu yangu. Hicho mimi sitakuwa diwani huko mbele, nitakuwa nachunga mbuzi kule Utamaruchi. Nitakuwa nasema nyie watoto nyinyi mniletea kitu kuni. Kwa sababu ni uzao wa kwangu na mimi kwangu nitakuwa nafurahi. Kiombo oye. Kiombo oye. Asante sana. Mheshimiwa Mbunge, mimi ya kwangu nimeyamaliza. Nikuombe awe na kazi ya kufanya, na tukasema hakuna mganga wa kienyeji au mchawi anayegawa utajiri wala pesa. Pesa zinapatikana wapi? Jamani, pesa zinapatikana wapi? Kwa sababu kama kuna mchawi au mganga anaweza kupata kukutupatia pesa, mbona yeye mwenyewe maskini? Tukakubaliana tusiwaamini waganga kienyeji, si ndio jamani? Watu wafanye kazi. Imeamka mkuu wa wilaya hichi kijiji ni hatari. Umepita huko kuna malori yanapakia viazi kule. Yalikuwa hayaji hapa. Mapato yameongezeka kutoka milioni 1, kutoka 800,000, wastani ilikuwa milioni 800,000 mpaka milioni. Leo robo naenda pale nasimama nasoma pale kwenye baraza la madiwani ni zaidi ya milioni 10, milioni 8 mpaka 10 kwa robo. Kutoka shilingi ngapi? 800,000. Naomba tumpigie makofi mtendaji wetu wa kijiji. Huyu mtendaji ni mchache wa nyama ila ni mwingi wa akili. Ni mchache ila ni mwingi wa akili. Lazima nimpe maua yake. Anajua kufikiria, anajua kufanya kazi, sio msumbufu. Yaani huyu ni mbunifu. Mimi kuna kipindi wakati wa vile vibao vya anwani za makazi alisema, mheshimiwa, kijiji chetu hakina mapato, sasa nifanyeje? Nikamwambia bwana, jiongeze mwenyewe. Siku ile nikamwambia, sasa ukiona simu huko bwana, wewe potezea hizo simu. Kuna watu wameweka ng'ombe kule mlimani bila kibali, zinakatisha huko zinaenda kule mlimani bila kibali, na hawana barua yoyote. Sasa naenda kukamata wote wale, piga faini, natengeneza vibao vya anwani vya makazi. Nikamwambia usimwambie mtu, weka pambane. Aliongoza kwenye kijiji chetu. Aliongoza kwenye, nilikuwa natoa siri, alinong'oneza. Kwa kama kuna mtu aliumia, mtu samehe, na tulifanya maendeleo.
Lakini sio ng'ombe za hapa. Zinatoka huko. Inawezekana wilaya nyingine, kwa sababu sisi tuna maeneo makubwa huko juu, kwa zinakuja huko juu zinakaa. Kwa hiyo nataka nikiri wazi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Bunge na katibu wa chama, huyu mtoto anafanya kazi nzuri sana. Ni mtendaji mzuri, ni mtendaji makini, sio tunamsifia kwa sababu yuko hapa, yeye mwenyewe ila nilimwambia tunapohamasisha watu kutoa password, na wewe password yako wewe ukatoe.
Wewe mheshimiwa diwani umejuaje?
Nimejua kwa sababu nilikuwa naangalia namba, nilikuwa naangalia umri.
Wewe umejuaje?
Najua kwa sababu nimeangalia umri. Nimeona sioni kuna kitu kinaloanisha huku mgongoni. Nikamwambia bwana umwambie kama shemeji yupo mkapunguze basi hizo password. Ili tunapohamasisha taifa hili hapa hili wasema jana mtendaji pale kuna kachanga kanalia. Masimbwe wewe.
Umasikini kwa kufanya mikutano na kujua nani ni masikini kabisa, nani ni masikini wakati, nani mwananchi maisha yake ni ya wastani, nani mwananchi maisha yake ni ya uwezo kidogo, na nani mwananchi mwenye maisha yenye uwezo. Hawa wenye vitu wa vitongoji mnatakiwa hizo rekodi muwe nazo kutoka kwa wananchi wenu. Kwa nini tunasema hizo rekodi lazima muwe nazo? Nyinyi maana yake ni lazima muwe na makaunta buku. Wewe uwe na kaunta buku 5, wewe 5 na wewe 5. Hizi kaunta buku moja litakuwa linahusiana na masuala ya rekodi mbalimbali za wananchi walioko kwenye eneo lako. Ukiwa umewatenganisha kwenye hayo maeneo, ndipo utakapojua mimi wananchi wangu kama nina wananchi 500, wangapi ni maskini, wangapi ni maskini wa kawaida, wangapi. Nikitaka kibarua wewe utaniambia tunaenda kwa kina fulani, au ni vibarua wazuri. Lakini wenyewe hawajawahi kuwa na fedha, hawajawahi kuwa na vyakula. Wakiishiwa wanakwenda kuhemea. Hayo sio maisha, si ndio ndugu zangu? Lazima wakafanye kibarua, lakini na kwao lazima wawe nafanya nini? Wawe na shughuli ya kuwaingizia kipato. CCM oye! Tumewapeni nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kijiji, kuwa wenye viti wa vitongoji, kuwa wajumbe wa serikali ya kijiji. Kwa maana yake tushughulike na shughuli na maisha ya watu. Mwenyekiti wangu wa kijiji, wajumbe wa serikali ya kijiji na vitongoji, ukiamka asubuhi utakuwa na mambo yafuatayo matano. Jambo la kwanza, mwenyekiti wangu wa kitongoji, ukiamka ni lazima ujijali mwenyewe. Afya yako iko vizuri, utapiga mswaki. Ukimaliza shughuli yako ya pili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiamka lazima usali na kushukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka na najua nimeliona na kaafya kako vizuri. Shughuli yako ya tatu ni lazima wewe kama mwenyekiti au kama mjumbe wa serikali, kama ni kiongozi, ni lazima ujali familia yako. Watoto.